Habari ya jioni. Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo Bi Zamaradi ameweza kuzungumza kwa kutuwezesha sote kuweza kufika hapa, lakini vile vile kipekee kabisa nitumie fursa hii kumpongeza sana kwa kitu ambacho Zamaradi amekifanya leo. Na niseme kwamba alinipa taarifa kama siku mbili tatu zilizopita, lakini kwa jinsi ambavyo aliniambia kwamba Shonza, karibu uweze kuja kushuhudia na zindua online TV. Sasa tunajua masuala online TV kwa sababu wizara yetu ndio ambayo inasimamia masuala mazima ya habari nchini Tanzania. Kwa hiyo nikajua naenda kuzindua online TV. Lakini sasa ninavyokuja nafika hapo nje nikasema kwanza sio nje, tangia nipo kule barabarani. Naona namna gani ambavyo mapokezi yalivyo, nikasema naenda kuzindua online TV kweli au kuna jambo lingine? Sasa nimefika hapa kwa kweli kitu ambacho nimekishuhudia ni kitu ambacho ni kikubwa na nikiri kwamba sicho kitu ambacho nilitegemea kukiona. Kwa hiyo kipekee kabisa nitumie fursa hii kukupongeza sana Zamaradi kwa hatua kubwa ambayo umepiga kwenye maisha yako, lakini vile vile kwa hatua kubwa ambayo umefanya katika kuhakikisha kwamba tasnia hii ya habari nchini Tanzania inakuwa. Kwa hiyo mimi ninakupongeza sana, lakini kwa niaba ya wizara yetu tunafurahi sana kwanza kufanya kazi na mtu ambaye ni mbobezi. Na ninapozungumzia miongoni mwa magwiji, kwa sababu kwenye tasnia ya habari tunatumia magwiji. Kwa hiyo unapozungumzia magwiji kwenye sekta hii ya habari nchini Tanzania, hususan upande wa wanawake, hatuwezi kumwacha Zamaradi Mketema, kwa sababu amekuwa ni mwandishi ambaye ni mzuri, amekuwa ni mtangazaji wa miaka mingi, na huko nyuma pia tumeshuhudia vipindi vyake vingi ambavyo naweza nikasema kwamba vilikuwa ni vipindi ambavyo vina ubora wa hali ya juu, kikiwepo kile kipindi cha Take One Action I think, ambacho alikuwa anazungumzia masuala ya filamu. Yaani unaona kabisa kwamba ni mtangazaji ambaye anajitambua na anatambua kazi yake. Kwa hiyo niliposikia kwamba sasa amekuja na maono ya kuwa na TV yake, kwa kweli kwangu mimi nikaona ni jambo jema na nikaona si vema au si vibaya kwamba na mimi niweze kuwa kwenye historia, kwa sababu I'm sure kwamba Zama TV itafika mbali. Na amezungumza kwamba malengo yake si kuwa na TV ya mtandao peke yake. Huu ni mwanzo, lakini ametoa kwamba na miezi 6, ndani ya hiyo miezi 6 atakuwa na TV yake. Kwa hiyo kwa hilo mimi niwaombeni wote kwa pamoja tumpigie makofi dada yetu Zamaradi, lakini vile vile tumpongeze na niwashukuru wote ambao mmekuja kuungana naye, wasanii wenzake mbalimbali, naona mko mahali hapa, na wako wasanii wa filamu, natambua sana uwepo wenu, wako wasanii wa mziki pamoja na wengine wengi ambao mmekuja kuja kumuunga mkono Zamaradi.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi niseme kwamba sisi kama wizara tuko pamoja na wewe na tunaamini kwamba ujio wa online TV hii, lakini vile vile kwa TV ambayo una mpango wa kuifungua miezi 6 ijayo, itakuwa ni kichocheo kikubwa sana cha kukuza sekta yetu ya habari, kwa sababu ili kitu chochote kikue lazima kiwe kina mwendelezo. Na sisi kama wizara ambayo ndio tunasimamia masuala ya habari nchini Tanzania, tumekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba kwanza tunaweka mazingira wezeshi. Mazingira wezeshi kwa maana ya kisera, mazingira wezeshi kwa maana ya kisheria, ili wadau wengi wa sekta ya habari waweze kuvutika kuja kufungua online TV, lakini magazeti kama ni radio pamoja na vyombo vingine vya habari. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunafurahi sana tunapoona kwamba kuna wadau mbalimbali ambao wanajitokeza. Lakini hilo pia linatupa picha kwamba nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru wa vyombo vya habari. Na ndio maana mara nyingi nikisikia kwamba watu wanazungumza kwamba Tanzania hakuna uhuru wa vyombo vya habari huwa nashangaa. Ongezeko la vyombo vya habari ni ishara kwamba Tanzania ni kinara, Tanzania ni kiongozi katika kuruhusu uhuru wa vyombo vya habari, lakini vile vile na uhuru wa wanahabari wenyewe, ili mradi tu kwamba vyombo hivyo viweze kuzingatia kanuni, vizingatie sheria, vizingatie miiko na maadili ya tasnia yenyewe ya habari. Leo hii nadhani ni online TV ya 112 naizindua, na ninajua na zingine ziko nyingi.
Kwa hiyo tunazo online TV nyingi, tunazo TV zaidi ya 30, tuna magazeti zaidi ya 200. Kwa hiyo Tanzania kwa kweli ni kinara cha uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa moyo wadau mbalimbali ambao wanapenda kufanya kazi na serikali katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata habari sahihi na habari ambazo ni za uhakika. Lakini jambo lingine ni kwamba ninatambua kwa kupitia online TV hii ya Zama TV, kama ambavyo amezungumza, itakuwa ni chachu kubwa sana ya kuchochea masuala mazima ya ajira. Wako vijana ambao wanatambua watapata ajira kupitia TV hii ya Zamaradi. Kwa hiyo mimi nikupongeze kwa sababu unashirikiana na serikali, serikali ya awamu ya 5. Serikali, hakuna serikali duniani kote ambako inaajiri kila mtu. Kwa hiyo ni kazi ya serikali lakini na sekta binafsi. Sasa sekta binafsi ndio kama hizi zinashirikiana na serikali katika kupunguza tatizo la ajira. Kwa hiyo mimi nikupongeze, bado ni kijana mdogo, lakini umeweza kuajiri vijana wenzako. Lakini niliki kusema kwamba pia ni mwanamke ambaye una mafanikio makubwa ambayo hayaendani na umri wako, lakini umekuwa role model ya watu wengi. Unajua ndio tunapata ile kitu wanasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Naweza nikasema Zamaradi ni kioo cha jamii. Kweli sio kweli jamani?
Kweli kabisa.
Na ndio maana hata wenzake mmekuja kuja kumuunga, kwa sababu mnatambua kwamba kitu anachokifanya ni kitu ambacho ni kizuri, na wengi wamekuwa wakijifunza kupitia kwako. Wewe ni kioo, lakini wewe ni mfano kwamba haijalishi kwamba ni mwanamke, haijalishi kwamba ni mdogo, haijalishi kwamba upo kwenye mazingira gani, lakini ukiamua na ukijua kwamba nini hasa ambacho unataka, ni rahisi kuweza kufikia ndoto zako. Kwa hiyo Zamaradi, mimi ninakupongeza sana. Lakini kwa upande wetu sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutaendelea kuweka mazingira mazuri na mazingira wezeshi, ili mnapofanya kazi zenu za habari muweze kufanya katika mazingira ambayo ni mazuri. Lakini jambo kubwa ambalo tayari tumeshalifanya, tunayo sheria yetu ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo lengo la hiyo sheria ni kufanya sasa tasnia hii ya habari iweze kuwa rasmi, lakini si tu rasmi, iweze kuheshimika kama ambavyo taaluma zingine pia zinaheshimika. Hatutaki kuwa na wanahabari ambao wale tunaita ni makanjanja, wajanja wajanja. Na ndio maana tukaleta sheria kama ambavyo ili mtu aitwe daktari lazima asome, ili aitwe mwalimu manake amepitia kwenye vyuo vya ualimu, amesoma, amejifunza, na ndio maana wanaheshimika kwenye jamii. Sasa namna pekee ya kufanya tasnia hii ya habari ikaheshimika ni kuwafanya wanahabari wenyewe kwanza kujitambua, kupenda kazi yao, lakini kusomea ile taaluma ambayo wanataka kuifanyia kazi. Kwa hiyo tumeleta hiyo sheria ambayo ina manufaa makubwa sana kwa wanahabari, itawasaidia. Na moja ya kipengele ambacho kipo kwenye hiyo sheria ni kipengele cha ithibati, kwa maana accreditation. Tunataka wanahabari watambulike, lakini waheshimike. Kwa hiyo tukatoa muda kwamba wanahabari waweze kupata nafasi ya kusoma, at least mwanahabari aweze kuwa na diploma na kuendelea. Lakini tulivyotoa ule muda bado mwamko ukawa ni mdogo, wanahabari wengi wakawa bado hawajapata hiyo diploma. Kwa hiyo tumeongeza grace period ya kama miaka miwili mitatu, umebaki miaka miwili sasa hivi. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba tumieni muda mchache uliobaki kuweza kujisomea. Tunataka na nyinyi muheshimike. Zile changamoto ambazo mlikuwa nazo kwamba kuna baadhi ya matukio labda kwenda Ikulu mnazuiliwa nje kwa sababu hamna press card, ndio maana tukasema hapana, kwa sababu hamna ithibati na ndio maana hampati press card. Kwa sasa namna pekee ni kuwafanya nyinyi muweze kuheshimika, ni nyinyi wenyewe muweze kusoma na muweze kutambulika. Kwa hiyo mimi niwaombe wanahabari, lifanyeni hilo kazi. Lakini kwa Zamaradi ambaye television yako ni mpya na una mpango wa kuanzisha nyingine ndani ya miezi 6, ni vema sasa ukatafuta wanahabari ambao wanaithibati ili kuja kuondoa mkanganyiko ambao unaweza kuja kujitokeza baadaye. Lakini kwa vile vyombo vya habari ambavyo bado vinatumia wanahabari ambao hawajapata ithibati, basi mimi niwaombe wawatie moyo vijana wao, watumishi wao, wawape nafasi ya kwenda kusoma ili waweze kuwa wanahabari nguli na wanahabari ambao ni mahiri. Lakini la mwisho niseme kwamba sisi tunatambua sana mchango wa Zamaradi na tunatambua mchango mkubwa ambao unafanya na vyombo vya habari. Hivyo niwaombe wanahabari wote kutoa habari ambazo zinaleta tija, lakini habari ambazo ni za kiuchunguzi.
Tunao changamoto kubwa sana kwamba tuna laini nyingi kama ambavyo nimesema 112. Lakini ukiangalia zile ambazo kweli zinafuata weledi ni chache sana. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo wanahabari wanavipenda, lakini ziko nyingine ambazo zinafanya vizuri kwa sababu zinatoa habari ambazo ni za kiuchunguzi, lakini habari ambazo si za udaku tu, wanachanganya na vitu vingine ambavyo ni vitu vya msingi. Tunayo ajenda kama taifa. Taifa hili ni la kwetu sisi sote. Kwa hiyo lazima tushirikiane vile vile na serikali katika kusogeza mbele ajenda za kiserikali, ajenda za kimaendeleo. Tupo kwenye uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hii yote si ya kuachia serikali. Tunategemea sana kwamba vyombo vya habari vifanye kazi kwa weledi, visaidiane na serikali, vitangaze habari zote bila kuacha masuala mazima ya kimaendeleo. Na mimi naamini kwa sababu televisheni hii ya Zama TV inasimamiwa na mtu ambaye ni mbobezi kwenye haya masuala, ni imani yangu kwamba itakuwa ni mfano, lakini italeta pia challenge kubwa sana kwa TV ambazo sasa hivi ziko hewani. Kwa hilo Zama niseme sina mashaka nalo. Na mimi nimekaa ninasubiri kwa hamu nione sasa namna gani ambavyo unakuja kuteka soko la habari, kwa sababu ndicho kitu ambacho tunataka. Ushindani mahala pa kazi ni muhimu, kwa sababu panapokuwa pana ushindani inaongeza ubora. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi nikupongeze, lakini kipekee kabisa kabla sijamaliza nimshukuru sana.